Kizuruda, hivi nimekosea nini mimi? Kwa nini unapenda kunifanyia hivyo? Kwa nini unapenda kunifuatilia maisha yangu lakini? Kwa tunashinda kuheshimiana? Mbona mimi nakuheshimu sana, kwa nini unashinda kuniheshimu mimi? Ina maana umekosa sehemu zote za kufanyia, umekuja kufanyia ndani kwangu mimi?
Ongea na huyu.
Umekuja baba yangu, naona hauko na amani kwenye sura yako, hauna furaha. Eh? Una tatizo gani? Nini kimetokea kiasi kwamba uwe hivyo?
Mwenyekiti, kama utasikia kuna mtu kamwaga damu katika kijiji hichi, basi jua ni mimi na si mwingine. Na pia nakuhakikishia kwa 99% kuwa nitafanya kwa kutumia mikono yangu.
Aha. Kwanza kuwa mpole kidogo, kwa sababu sijajua unazungumzia nini, nani amefanya nini kiasi kwamba utake kufanya tukio la namna hiyo.
Mwenyekiti, usijifanye ujielewi. Ina maana katika kijiji hichi mtu anatusumbua umjui? Eti Kizuruda, Kizuruda kama nani? Kila unakopita Kizuruda, watu hatuna raha na wanaume zetu, Kizuruda. Siwezi kulifumbia macho. Siwezi mwenyekiti.
Hapo sasa nimekuelewa.
Kama ilikuwa likiendelea kuendelea.
Ngoja basi, ngoja kwanza, subiri. Subiri kwanza basi. Hebu njoo, njoo kwanza, subiri. Ngoja basi. Nasikia nini? Sikiliza basi mke wangu. Nini tatizo? Hebu ngoja. Mbona unataka kuwapa faida watu? Unataka kwenda wapi mke wangu? Eh? Sasa unakurupuka hapo unataka kumkimbiza yule mtoto. Unataka kuwapa faida watu ya nini? Vitu vingine tunatakiwa tuulizane mimi na wewe.
No. Hebu niambie unakosa nini kwangu? Eh? Niambie unakosa nini kwangu? Nimechoka. Nimechoka na haya maisha, nimechoka. Sielewi nikupe nini? Ni kitu gani ambacho unakosa kwangu unapata kwa yule mtoto?
Kitu gani sasa?
Niambie kuna kitu gani ambacho kwangu mimi sikupe, anakupa yule mtoto nikupe.
Umeona sasa? Hayo ndio maswali ambayo tulitakiwa tuulizane mimi na wewe.
Na ningemkamata.
Umeona? Mimi nikwambie tu mke wangu sasa. Wewe unajua kabisa hiki kipindi ni kipindi cha masika. Kwa hiyo kipindi hiki cha masika watu wanatakiwa wapate mbegu.
We, ishie hapo hapo. Yaani kwa jinsi ulivyovaa hivi mbegu gani ulizokuwa unampa wewe?
Siko nampa mbegu za mahindi na mpunga. Wewe unajua kabisa mbegu za mahindi ndani ziko nyingi na mbegu za mpunga tunazo nyingi.
Sasa ni hivi, labda tusigombane sana wala tusiendelee kulumbana hapa tukawapa faida majirani. Kilichopo baba, naomba talaka yangu nikafungashe kila kichokuwa changu niondoke, afu ule kizuruda mlete humu ndani.
Ah. Mke wangu umeona sasa tatizo hilo? Hivi kwa nini nyinyi mnapenda sana kuishi kwa hisia zisizo za kweli? Mimi Kizuruda nimefanya naye nini jamani? Mbona unataka kunihukumu? Ukisoma katika vitabu vya dini, kuna kitabu fulani hivi kinasema hivi, ili umshuhudie mgoni wako, ili umkamate mgoni wako ama umshtaki, unatakiwa ushuhudie tukio kwa macho anafanya tendo, na nyuma yake kuwe na watu 40 mashahidi. Hapo ndo utamshtaki ama kumhukumu. Umenikuta nimefanya nini? Hebu nisikilize mke wangu. Ngoja nisikilize nikwambie. Hebu ngoja. Sikilize nikwambie, mimi nakupenda. Unajua? Pole, sawa? Sikiliza mwanangu. Ngoja basi, tusifadishe watu bwana. Lakini wewe mke wangu mzuri sawa. Unajua ni Kizuruda na nini bwana? Kizuruda mtoto mdogo, si kama wanafunzi yule. Yaani mimi nijizalishe mtu kama mimi, nitameza Kizuruda. Kizuruda na nini bwana? Wewe ndo mwanamke, shepu unayo, sura unayo, mguu unao, mwanamke unavutia. Kizuruda yule si kama kuni tu yule. Kwanza mweusi kama mkaa, mke wangu. Twende ndani, nasikia. Mimi nguvu ninazo sasa hivi. Naamsha ugali, nakula ugali wa muhogo, nguvu nazo. Twende nikakushamishe. Twende mama. Utakuwa kama Kizuruda.
Yule si pumbavu tu yule. Sasa kuniulia mke wangu mimi. Twende mama wewe.